Wakazi wa kata ya Nanguruwe wilayani Mtwara wanalazimika kuchota maji ya kwenye madimbwi kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku baada ya miundombinu ya bomba kuharibika kwa muda wa miaka 2 sasa. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani huko Mtwara ana taarifa zaidi.
Wakiwa wanachota maji kwenye dimbwi ambalo kwa sasa ndilo wanategemea kupata maji umbali wa kilomita 2.5 toka kijijini, wakazi wa kata Nanguruwe wanasema kuwa hawana chanzo kingine cha kupata maji tangu kuharibika kwa pampu ya kuvuta maji takriban miaka 2 sasa.
Huku Nanguruwe tuna kero ya maji. Haya maji tunayokunywa meusi, kwanza naumiza matumbo. Mabomba tunayo lakini maji hayatoki. Kwa hiyo tunachoomba serikali waje watusaidie mabomba, kuna vitu vimeharibika. Kwa hiyo tunaomba msaada watu waje watusaidie tupate maji ya mabomba.
Kwa kutoka huku mpaka hapa karibu kilomita 2.5 kufuatilia maji. Na maji tunayofuatilia ndio kama hivyo unavyotuona tunayaokota. Usiku wanafika wadudu wa aina mbalimbali. Mchana wanalisha huku mbuzi, ng'ombe, kondoo.
Ya maji usione hivi ni kwa sababu tu ya hizi mvua zilizojikata sasa hivi. Lakini baadaye haya maji waga hayapatikani. Unaweza ukaja saa 12 unarudi saa 4 za usiku.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nanguruwe Saidi Abdurahmani anasema mwaka jana serikali ilichimba kisima na kujaribu kupeleka maji kwa wananchi, jambo ambalo lilifanikiwa, lakini tangu majaribio hayo pampu ya kuvuta maji haijafungwa.
Hiki kisima kimetobolewa tangu leo waliotoboa katika hali ngumu, ikawa mipango imefanyika fanyika ile wameendesha ikafika kwa wakati wanafanya kazi, ikafikia hatua siku moja wananchi wakanywa maji hiki kisima. Sasa sielewi walikunywa maji kwa utaalamu gani na sasa inashindikana kwa utaalamu gani.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Omar Kipanga anasema kuwa serikali ipo katika jitihada za kurejesha maji katika kata hiyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko katika mchakato wa kufanya installation ya pump. Lakini pump yenyewe peke yake nayo inagharimu milioni 24. Kwa hiyo muda si mrefu miundombinu ya pale kwa sababu ipo, ni swala tu la kufunga pump na ule mfumo uanze kufanya kazi yake rasmi.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.